Zaidi ya Billion 3 zinakwenda kutumika katika ujenzi wa jengo jipya la utawala, ofisi ya Halmashauri ya Manispaa ya Singida, ikiwa ni fedha zilizotolewa na serikali. Mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba akiwa katika ziara ya kikazi kutembelea miradi ya maendeleo katika Manispaa ya Singida amemwagiza mkurugenzi kumaliza jengo hilo la ofisi ya Halmashauri ya Manispaa ya Singida kukamilika kabla ya mwezi wa 6.
Kwa sababu lazima hili jengo nalo tulimalize before mwezi wa 6. Hatueleweka tufike mwezi wa 7 hatujamaliza hili jengo. Lakini naamini tungeweza kununua kila kitu tungemaliza. Lakini kwa sababu wenzangu hampredict matatizo ya mbele, mnaenda mnavyotaka, business as usual. Hapana, tubadilike. Tumeelewana jamani? Lazima tubadili utaratibu wa kufanya kazi ili miradi yetu iende haraka. Hatutaweza kuvumiliana, hii hapana. Unajua wananchi hao huko wanajua serikali yao imeleta fedha, si ndio? Wanachotamani ni kuona miradi, sio? Tusipoimaliza sisi ni tatizo. Tumeelewana jamani? Wananchi lugha ya mifumo hawaijui. Ni sisi sasa viongozi tunakaa ofisini tutafute njia bora ya mfumo. Hata ukifunguka kwa siku 3 uwe umetatua matatizo yako, lakini utaweza tu kama umejipanga. Kama hujajipanga, ni kweli siku zote utakuwa mifumo inakuta barabarani, huwezi kuendelea. Kwa naombeni sana, hii kazi ni muhimu sana, tumalize ofisi hii na mfuatilie hayo maeneo ambayo mnadhani yana shida ili muweze kuyatatua. Lakini nadhani hii liwe funzo kwetu namna tunavyofanya majenzi yetu. Hii njia mnayoichukua ni njia ngumu kidogo kwenye kumaliza miradi. Tutafute mafundi wenye uwezo ndio waweze kufanya hii kazi. Umeelewa? Usipokuwa na mafundi wenye uwezo, madhara yake ndo haya. Fundi anadai milioni 51, kazi imesimama. Angekuwa fundi mkubwa, milioni 51 haiwezi kumfanya asimame kazi. Lakini pia kwenye kununua vifaa ilitakiwa ule mwanzo, kwa sababu nyumba hizi kama mmeamua kujenga kwa force account, jengeni nyumba chini, kila kitu nunueni. Kwa mnabaki mnatafuta hela za kuwalipa vibarua tu. Simenti mnayo, nondo zote mnazo, kila kitu mnacho. Lakini kwa sababu kama mnanunua vitu kwa nusu nusu, maana mmefika mmestuck, mfumo umefungwa, mmestuck, lakini nondo ambazo ni za muhimu hazipo, nondo zingine zipo. Kwa hiyo maana yake ni namna mlivyokuwa mnanunua, hamkununua kwa kujipanga. Kwa hiyo engineer hapa hukuwa direct vizuri, kwa sababu isingewezekana tuna nondo zingine, zingine hazipo. Nadhani kwa nini nondo zingine hazipo, zingine zipo? Kwa wenzetu wa manunuzi, wenzetu wa engineer, mnatuangusha. Na watu wanahitaji huduma hiyo, ofisi tuimalize. Kwa naombeni mjipange, mfumo utakapofunguka kila kinachotakiwa hapa tununue. Umeelewa? Ili sasa tubaki tunashughulika na nini? Na kutafuta fedha ya nini? Ya kumlipa fundi pamoja na vibarua ili tuweze kujenga haraka. Kwa sasa hivi kaa, angalia BOQ zako, uangalie jengo lote mpaka kufika mwisho. Yale yote yanayotakiwa nunua. Mfumo ukifunguliwa. Ukishanunua then kichobaki na kusimamia ujenzi na kutafuta fedha za kumlipa huyo fundi.
Pia mkurugenzi wa Manispaa ya Singida Jeshi Lupembe amesema kuwa jengo litagharimu Billion 3 na fedha walizopokea ni Billion 1 na zilizotumika mpaka sasa ni milioni 878 huku ujenzi ukiwa umesimama kutokana na changamoto ya mfumo wa fedha.
Tuko kwenye jengo hili. Jengo hili lina gharimu Billion 3, lakini mpaka sasa tulikuwa tumeletewa Billion 1 ambazo tumeshatumia karibu milioni 878, na tunaendelea. Shida iliyokuwa imetukwamisha kama tulivyoshamueleza mkuu wa mkoa kwamba mfumo wa malipo ulikuwa hauruhusu kufanya malipo. Kwa hiyo mkandarasi au fundi wetu ambaye tulimchagua ambaye ni magereza anatudai milioni 51, kwa ameshindwa kuendelea, lakini tumeendelea kuwasiliana na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na fundi ili malipo yaweze kufanyika na fundi atarudi site. Kama mnavyoviona vifaa vingi tumeshanunua vipo, kwa hiyo ujenzi kama alivyoelekeza utaendelea mara moja ambapo malipo yakishafanyika, na ninaahidi kwamba nitafuatilia Haya malipo wiki ijayo ofisi ya Rais TAMISEMI ili fundi aweze kulipwa na ujenzi uweze kuendelea.
Mradi wetu wa jengo la utawala unagharimu shilingi Billion 3 na hadi sasa hivi mradi wetu uko katika second floor na mkandarasi au fundi, maana loko fundi hapo site kwa ajili ya kuendelea na huu ujenzi. Na mradi huu ulianza mwezi Aprili mwaka 2023 na tunatarajia kuukamilisha tarehe 30 mwezi Machi.